Familia inayosali pamoja huishi pamoja. Mpendwa mtazamaji, leo ni tarehe 25 mwezi wa 7, mwezi Julai. Leo kwa maadhimisho ya kanisa tunaadhimisha sherehe sikukuu ya Mtakatifu Mtume Yakobo, ambaye kwa historia kidogo, Yakobo ni ndugu yake na Yohana Mwinjili, ambaye ni mmoja wale wana wa Zebedayo. Yakobo ni kati ya wale wafuasi wa Yesu watatu aliowapenda sana. Na kihistoria Yakobo alishuhudia miujiza yote ambaye Bwana wetu Yesu Kristo aliyoitenda. Alikuwa wa kwanza kushiriki taji la kifo, kuungana na kifo ya Bwana wetu Yesu Kristo. Aliuawa mnamo mwaka 42 akiuliwa na Mfalme Herode. Katika siku ya leo nimeguswa na somo la kwanza na nimetamani niwashirikishe machache kuhusu somo hili la kwanza. Na somo hili linawatia sana matumaini watu ambao wanapitia changamoto ingali wakiwa na imani. Lina mstari uliopenda sana unasema, uzima wa Yesu unadhihirishwa katika miili yetu. Somo hili ukiangalia muktadha wake linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya 7 hadi ya 15. Inasema, tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo uwe wa Mungu, wala si kutoka kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa; twaudhiwa, bali hatuachwi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili, tuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Na linaendelea. Maneno hayo tunayoyasikia ni maneno ya nguvu na yana ujumbe wa kina, yani ni very deep. Tuangalie, mara nyingi tukiwa na imani katika maisha hapa duniani, wengine tunaweza tukafikiria imani ni kinga ya matatizo, tusipate changamoto yoyote, labda tusipate magonjwa, tusipate umaskini, tusikataliwi, tusiudhiwi, tuishi tu starehe. Lakini wapendwa, naomba niwashirikishe hili kwamba mwandishi wa somo hili anaorodhesha mateso na changamoto zinazompata mtu mwenye imani. Lakini hayo yote kwa sababu ana ule uzima wa Mungu, uzima wa Kristo ndani mwake, hivyo vyote haviweze kumudhuru. Ingawa ana imani, anapitia changamoto hizo zote, lakini hivyo vyote haviwezi kumkatisha tamaa na kumrudisha nyuma na kumwangusha chini. Hayo tunayaona katika somo la kwanza, na anachojivunia ni kwamba uzima wa Yesu unadhihirishwa ndani mwake, ndani ya miili yetu. Sasa hiyo ina maana gani? Mara nyingi kama kuna changamoto, ni kawaida mwanadamu kukata tamaa hapa na pale. Kama kuna mateso, ni kawaida mwanadamu kusema nitaacha kila kitu, labda nirudi nyuma kiimani, au niache mambo ya kuendelea na Mungu. Lakini uzima wa Mungu ukiwa ndani mwako, hivi vyote havina thamani kubwa kuliko ule uzima unaobeba ndani ya moyo wako. Wafuasi wa Kristo, hasa hao mitume, tunaona Yakobo alikuwa wa kwanza kuuawa kwenye mwaka 42. Lakini kwa nini waliokuwa karibu na Yesu wanashiriki kile kile kifo cha Kristo cha kuwambwa msalabani? Wengine wakauawa kwa mawe na kuwapiga, walimwaga damu kabisa. Na ni kwamba wanayemfuata Kristo Hawaangalii starehe za hapa na kuishi tu na furaha hapa, lakini ni kuendelea kung'ang'ania na kupambana katika kutangaza ule uzima unaodumu ndani mwetu. Niongelee kidogo swala la kumpokea Yesu wa Ekaristi. Kristo tunayempokea Ekaristini kwanza ni ishara ya upendo, ni ishara ya uwepo wa Kristo halisi, mwili na damu, roho na utu wake. Sasa kama tunapompokea, tunapokea uzima ule wa kwake, na ndiyo maana tunaposhiriki mateso haya ya Kristo, yenyewe tunashiriki mateso yale yanayotuletea uzima, tunaunganika naye katika kifo cha msalaba. Lakini tunapounganika naye tunatambua haitakuwa mwisho, maana na sisi tutashiriki uzima ule tupate ufufuko kama yeye alivyotukusudia wanaomwamini. Nimependa leo nikushirikishe hayo na nikutie matumaini. Sijui unapitia changamoto gani katika maisha yako, hasa siku ya leo. Inawezekana leo kuna mambo ambayo yamekuwa magumu. Inawezekana leo una kesi mahakamani. Inawezekana leo haujui hata utakula nini. Inawezekana leo haujui hata watoto watasoma. Huko hospitali unauguza mgonjwa. Hayo yote yapo katika maisha ya hapa, lakini yasikutoe katika msingi wa imani wa kumwamini, kwa sababu mateso hayo kwa namna moja au nyingine, tukiungana na Kristo, yanatustahilisha kupokea ule uzima wake katika maisha yetu. Nikutakie siku yenye baraka, sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume, na Mungu akubariki na akusaidie katika mahangaiko yako ya siku ya leo. Bwana awe nanyi. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Familia inayosali pamoja huishi pamoja.